Lazima mchezaji kama Jonathan Sowah afahamu ameingia kwenye klabu ambao ina mashabiki ambao ni vichaa, ambao hawahitaji kumpa mtu muda.
Wakina Sam Simba.
Naam, wanahitaji we?
Kidogo tu unasikia Simba mbovu. Kidogo tu unasikia Simba mbovu.
Watu huwa hawahitaji kukupa muda. Moja kwa moja unapoingia kwenye Simba unaingia Yanga, wanahitaji moja kwa moja uende kutoa matokeo. Kwa hiyo mimi na imani tayari ameshafanya analysis ya vilabu vyote viwili. Mashabiki sio watu wa kukupa muda. Ni wewe kwenda kukitoa kile kitu ambacho kimewasababisha wao kutengeneza imani na wewe uende ukawape ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni lazima ajue ameingia kwenye klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Wanahitaji matokeo ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi na imani hata yale ambayo anayafanya ndani ya uwanja kwenye vilabu vyake alivyokuwa anaifanya kwa Medeama, ameifanya kwa Singida kwenye fainali na Yanga. Kadi nyekundu kwake imekuwa kama vile ndo swala tano. Ayaache, ajaribu kujitengeneza kimentality, ajaribu kuangalia nini demand ya klabu yangu mpya inachohitaji. Kwa hiyo akijaribu kufanyiwa counseling na baadhi ya watu ambao wanajua Jonathan Sowah na matatizo, mimi naamini atakuja kufanya vizuri sana ndani ya Simba Sports Club.
Bwana Sam, mimi nikupe time, next time tutakutana.
Naam. Bwana, shukrani sana kiongozi.
Sababu unaweza kuzungumza wewe sio mtabiri, nikamwambia kwamba Simba ita click. Maka uliniambia kwamba Simba msimu huu unaidai ubingwa.
Bila shida nitaidai ubingwa Simba Sports Club 25.
Msimu wa ngapi?
Huu kwangu mimi ndo msimu sasa wa kuikabia juu Simba Sports kwamba nahitaji ubingwa. Lakini 24 25 kwangu mimi ilikuwa kama ni bonus. Na ni yale niliyotabiri yamekwenda kutokea. 25 26 mimi Simba Sports Club nitawadai ubingwa. Na nikiangalia kweli kuna sababu za kwenda kuwadai ubingwa. Lakini sasa ni lazima wachezaji wahakikishe wafanyiwe counseling before ya kwamba wapo kwenye klabu ambayo ina demand kubwa sana na matokeo tofauti na wao wanavyokuja.
Counseling. Matokeo.
So sehemu ile ya kuja tu kufanyiwa kama pensheni kupata mshahara uzeeni, hapana. Unahitajika uvuje jasho ya hali na mali ili kuja kupata matokeo. Tuna kikosi kikubwa sana, tuna kikosi kipana sana. Umeiona namba 10 imekuja pale? Eh? Neo Maema.
Nyo?
Neo Maema.
Maema baba.
Baba.
Unatisha baba.
Baba. Kwa hiyo yote kwa yote tunaamini kabisa atakachokuja sio lazima Maema ataanza moja kwa moja. Jean Charles Ahoua anaweza akapewa nafasi ya kwanza katika kwenda, lakini kwenye viwanja vya mazoezi, kwa sababu kocha mwenye Fadlu Davids alihitaji namba 10. Namba 10. Unajua sio kwamba Jean Charles Ahoua sio namba 10 mzuri. Hapana. Kuna watu wanahitaji yale mambo ya udambo udambwe. Yaani ile namba 10 ya Jean Charles Ahoua ni typical ya kufundishwa ile ambayo imetoka kabisa kwenye academy. Anacheza direct namba 10, lakini kuna mtu ile kudandia kama Clatous Chota Chama mara amekwenda hapa. Hayo mambo utakuja kuyakuta kwa mtu anaitwa Bajaber. Anadandia anatokea kushoto, anadandia anatokea kulia. Baba, huko kulia kuna Elimu Panzu, eh?
Sam, Sam.
Mimi nitakuja kivingine safari hii. Safari hii nitakuja kivingine kama mdau wa mpira. Bwana, Nick bwana mtu mimi ni shabiki wa Simba na pia vile vile napenda mpira kuliko timu.
Kindakindaki.
Kwa hiyo nitakachokuambia kwamba safari hii tunahitaji ubingwa ni kweli. Nimeshaona ubingwa tunaochukua bila shida.
Bwana umetisha.
Kwa hiyo wale
Ishi fanya maneno hayo. Ushaona?
mimi nikishakwambia kitu huwa lazima kitokee.
Ushaona? Sawa.
Mimi kwa
Ubingwa msimu huu Simba anachukua.
yani
2025 2026.
bado Simba sijaiona. Bado Simba sijaiona.
Sawa, nipe mkono.
Bado Simba sijaiona. Ila baada ya Simba Day mimi nitakuja na full package. Siku hiyo natakiwa tufanye interview ndani ya dakika 45.
50.
No, 45. Bana, mimi ni Sam Simba. Kwa yoyote ambaye atakuwa anahitaji kujoin mimi na wewe kubadilishana mawazo, kwa sababu mimi pia ni mdau wa mpira.